Kewa kutoka kwa Abdullah bin Umar. Leo tutaanza kusoma hadithi, msijasahau. Leo tutaanza kusoma hadithi, msijasahau ni hadithi mbili tu. Hadithi ya kwanza, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidhun, kwamba yeye Abdullah bin Umar alimwacha mke wake na hali ya kuwa yuko katika hedhi, anaitwa Amina bintu Ghifar. Alimwacha mke wake Amina binti Ghifar wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye huyo mkewe yuko katika hedhi, au na hali ya kuwa yeye ni mwenye hedhi. Fadhakara dhalika Umaru lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akalitaja hilo Umar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baba sawa Abdullah, kina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bwana Abdullah mtoto wangu amemwacha mke wake lakini akiwa katika haidh. Fadhakara dhalika, akalitaja hilo Umar radhiyallahu anhu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya alfadhi imekuja fasala Umaru an dhalik, akaulizia Umar kuhusu hilo, akamuulizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fataghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakasirika katika hilo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fataghayyadha, akakasirika sana, fi dhalika, katika hilo, au fihi, katika hilo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hilo la kuacha kwake katika hedhi. Fihi, kwa sababu tuseme hivyo, Fataghayyadha, akakasirika mno, fihi, kwa sababu ya hiyo talaka katika haidhi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akasirika. Thumma qala, kisha akasema, liyuraji'ha, na amrejee. Liyuraji'ha, na amrejee kwenye nikaha, amrudishe katika ndoa. Lamul amr, lamu lil amr, katika baadhi ya nusakh falyarji'ha, na amrejee, amrejee. Thumma yumsikha, kisha amzuie. Katika baadhi ya mawazo wasema thumma yumsikha, kisha na aishi naye, hatta tathura, mpaka ataharike, hatta tathura, mpaka ataharike. Thumma tahidha, kisha aingie katika hedhi. Alikuwa katika hedhi, akamwacha. Kwa hiyo basi mwambie amrejee, aishi naye mpaka ataharike. Kisha taharika, kisha apate hedhi. Akitaharika tena, fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye, fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye, ayutalliqaha, ikimdhihirikia yeye kumwacha, falyutalliqha qabla an yamassaha, basi na amwache kabla ya kumuingilia, kabla ya kumjame. Falyutalliqha, basi na amwache kabla an yamassaha, kabla ya kumjame, kwa sababu tayari yuko katika tahara ambayo massaha fihi au fiha, amemjami katika tahara ambayo amemjami kwenye tahara hiyo. Kwa hiyo akae naye mpaka atakapoingia katika hedhi. Katika hedhi pia hataruhusiwa kumwacha mpaka ataharike. Alafu sasa ikimdhihirikia kwamba basi mimi namuacha huyu, au basi mimi nitaishi naye vile atakavyoona yeye, akiona amwache basi amwache katika wakati huo kabla ya kumjamia. Fatilka aliddatu, basi hiyo ndiyo idda, kama amara Allahu azza wa jalla, kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla, kama amara Allahu azza wa jalla, kama alivyoamrisha Allah, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka. Ameamrisha vipi aliposema, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsul idda. Hiyo ndiyo amri, kwa wafanye namna hiyo, fuate utaratibu wa namna hiyo. Wa fi lafdhin, Katika tamko jingine imekuja kwenye tamko jingine lafzi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hatta tahidha haidhatan mustaqbalatan, mpaka apate hedhi ya mbele, mpaka apate hedhi ya mbele inayokuja. Hatta tahidha, mpaka apate hedhi haidhatan mustaqbala, hedhi ya mbele, yani hiyo hedhi inayokuja mbele huko. Si hapa sasa hivi kwenye tahara au katika haidhi, manake alimwacha huwa haid, sio mpaka apate hedhi hiyo, ataharike, afu apate hedhi hiyo, afu amwache. Siwa haidhatiha allati, isiyokuwa hedhi yake ambayo talaqaha biha, amemwacha katika hedhi hiyo. Talaqaha biha, sikuwa hedhi yake ambayo amechili itakuwa hisabiki. Warajaaha, wa fi lafdhin fahusibat min talaqiha, katika lafdhi nyingine ambayo ni Imam Muslim ikahesabiwa, fahusibat, ikahesabiwa min talaqiha, katika talaka zake. Warajaaha Abdullahi kama amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamrejea yeye Abdullahi kama alivyomwamrisha yeye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana masala haya yamekuwa ni masala marefu kwa wanawachuoni. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameyazungumzia masala haya katika kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, kitabun adhim, kitabun adhim. Aliyaleta masala haya ambayo asili yake pia ameyaleta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio msimamo ambao ameutetea mwanafunzi wake al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhima. Nayo ni masala, je, mtu atakapomwacha mke wake katika haidh au katika talaka au katika tahara ambayo amemjami, simekatazwa, jambo limekatazwa, jambo la haramu, ili nafahamika kwamba haifai. Sasa akiwa amemuacha, je, ile itakuwa imehesabika kuwa ni talaka au haikuhesabika? Mjadala mrefu, mjadala mrefu kabisa. Wanawachuoni wamegawanyika katika hili kwenye kauli mbili kuu, tutaeleza kidogo tu hapo insha Allah. Lakini katika faida ambazo tunazipata kupitia hadithi hii, hadithi inatufundisha kwamba itafaa kuacha. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kuachana kwa njia ya kisheria pale inapohitajika kufanya hivyo, ni jambo linalofaa. Pia katika fawaidi ambazo tunazipata hapa ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen ameeleza kwamba yafaa mtu kumuulizia mtu mwingine, limetokea jambo kwa mtu fulani, tatizo fulani kwake, wewe ukaenda ukauliza kwa ajili ya kupata faida yeye, wewe muulizaji na huyo ambaye jambo limemtokea, kama alivyofanya Abdullah Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuulizia jambo la Abdullah mtoto wake. Kadhalika ni jaizi kughadhibika wakati wa kupatikana sababu zake, kama alivyoghadhibika Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fataghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakasirika sana, kwa sababu taghayyudh ni alghadab alshadid, aghadhibika sana kwa sababu ya huko kuacha Abdullah bin Umar katika wakati wa haidhi, akasirika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema anna alghadaba la yamna'u min alifta'i, ghadhabu haimzuii mtu kutoa fatwa au alhukmi au kutoa hukmu, idha lam yasil bisahibihi bihaddin ila haddin yamna'uhu min tasawwur alqadhiya au tadhakkuri alhukm, itakapokuwa ghadhabu haiyamfikisha mtu Kwenye kiwango au mpaka wa kumzuia kutasawari kadhia au kukumbuka hukumu. Mwingine anaweza kukadhibika kama tulivyoeleza, akawa hawezi, mtu akikadhibika hawezi kutoa hukumu ya sawa sawa. Kuna mtu akifurahi basi anaweza akafanya ghuluu katika jambo, au akighadhibika anaweza kufanya ghuluu katika jambo, hawezi kujimiliki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa anaweza kujimiliki katika hali ya ridha na alghadab. Ama mwingine yoyote, ndio maana katika hukumu za qadha na sheria zake anatakiwa qadhi asiwe ghadban, qadhi asighadhibika, asiwe katika hali ya hasira. Hakimu anapohukumu asiwe katika hali ya hasira. Imeletwa shauri kwake, atakiwa itolewe hukumu. Kama wakati ule amekuja na hasira, hasira ameudhiwa na huyo mtu anayekumhukumu au kaudhiwa na mtu mwingine, maadamu ana hasira, ndio hapana, wewe usihukumu hukumu. Au kadhalika akiwa na furaha zaidi, au kadhalika akiwa na jambo lolote la kumkera, huzun shadid mathalan, ana huzuni kali kabisa, au yuko katika mazingira asikia joto sana, hana raha, joto kali, au atetemeka kwa baridi, au awashwa, anajikuna sana, ana muwasho pengine kwa sababu ana ugwagwaru, ana ukurutu, sasa ajikuna, hata toa hukumu ya sawa, hapana, wewe tulia kwanza. Mazingira kama ambayo yatampelekea asiwe katika hali ya kawaida, ambiwa subiri, usitoe hukumu. Kadhalika katika fawaid inaonyesha kwamba ni haramu kutoa talaka wakati wa haidh, na ikitokea hivyo waambiwa mrejeshe katika himaya yako, mrejeshe katika himaya yako mpaka ataharike kutoka kwenye hedhi hiyo, kisha apate hedhi nyingine, kisha baada ya hedhi hiyo ya pili una khiari, fa in bada lahu an yutalliqaha falyutalliqaha, ikimdhihirikia kwamba yeye amwache basi amwache tu, kabla ya yamassaha, lakini kabla ya kumjamia. Tayeb, suala la talaka la mtu kumwacha mke akiwa katika haidh, kauli ya wengi katika wanawachuoni, jumhurun min as-salaf wal khalaf wa minhum al-a'immatu al-arba'a, wanasema jumhuru min as-salaf, wengi katika wanawachuoni waliotangulia na waliokuja baada, wakiwemo maimamu wanne wa madhahib, al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Malik wal-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhim wa ala sairi a'immati al-muslimin. Wanawachuoni hawa wanaona kwamba talaka iliyotolewa katika wakati wa haidhi ni talaka ile inapita, yani iko inahesabika na ni haramu, tayari ni talaka na ni haramu. Na huu ndio ufahamu wa Abdullah ibn Umar pale aliposema fahusibat min talaqiha warajaaha Abdullah ibn Umar kama amarahu Rasul. Huo ndio msimamo wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Jumhuru ahli al-ilmi min as-salaf wal khalaf wa minhum al-a'immatu al-arba'a, wao wanaona anna at-talaqa yaqa'u fi ma'a tahrimihi, kwamba talaka itakuwa imepita hapo pamoja na uharamu wake. Ni haramu imepata madhambi na talaka nayo imepita. Msimamo wa pili wanasema la yaqa'u, talaka hiyo haikupita, hapo hakuna talaka, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko juu ya amri yetu, taratibu wetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa, itakuwa haikubaliki, imekataliwa amali yoyote atakayoifanya mtu. Sasa kuacha mke katika Wakati wa haidh ni katika utaratibu ambao ni kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fahuwa rad, ni wenye kukataliwa, wenye kurudishwa. Na ukiangalia talaka katika haidh ni talaka ya bid'a, unaitwa at-talaqu al-bid'i. Wanawachuoni wanasema hivi, talaka ya bid'a haiko katika amri ya Mtume, amri ya Allah wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mardud. Kadhalika katika hili wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yastafsil, hakutaka upambanuzi kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Je, hii ilikuwa ni talaka ya mwisho katika zile tatu au talaka hii ni ya kwanza au ya pili? Hakuuliza. Asema murha falyuraji'ha, muamrishe amrejee. Hakuuliza hii ni talaka ya tatu. Sasa kama ingekuwa ni ya tatu, kwa maana yake asingeweza kumrejea. Na wanasema kuna kaida wanasema tarkul istifsal. Hii ni kaida wanasibisha na Imam Shafi rahimahullah ta'ala, tarkul istifsali fi maqami al-ihtimal yu'dhinu al-umuma fi jami'i al-maqal. Tarkul istifsali, kuacha kutaka upambanuzi. Hutaki upambanuzi, umepewa hukumu jambo ukulitaka ufafanuzi wake, fi maqami al-ihtimali, katika mahali ambapo kuna ihtimali, lawezekana hili na hili. Kwa tarku istifsali fi maqami al-ihtimali, kuacha kuomba upambanuzi katika mahali penye ihtimali, yudhinu al-umuma fi jamii al-maqali, linaashiria au linatangazia kuenea katika makali, katika maneno. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuuliza kumuuliza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, huyu mtoto wako Abdullah, hii talaka aliyoitoa ilikuwa ni ya pili au ya tatu? Hakuuliza hivyo. Alichokifanya alimwambia muamrishe, amwambia Umar, muamrishe mtoto wako amrejee. Sasa kama ingekuwa ni talaka ya kwanza, nafasi ya kurejea ipo. Kama ni talaka ya pili, nafasi ya kurejea ipo. Sasa kama ingekuwa ni talaka ya tatu, angemrejea vipi? Kuonyesha kwamba ilikuwa si talaka, haikutuka ile talaka, haikupita. Lakini pia wale wanaweza wakajibu wakasema kwa sababu alishajua, pengine alijua, kuna ihtimali kwamba alijua kwamba ile ni talaka ya kwanza au ya pili, kwa hiyo hakuwa na haja ya kuuliza. Pamoja kwamba haikutajwa hapo, lakini adamu dhikri la yadullu ala adami alwurudi, kuto kutajwa hapa imetajwa tu kile kilichokuwa muhimu katika hadithi, lakini bila shaka mazungumzo yalikuwa ni mapana zaidi baina Abdullah, baina ya Umar radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma haikutajwa masala alipokuja pale akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imetajwa? Kwa amekuja tu ya Rasulullah, Abdullah akamwacha mtoto wake. Sasa kutokutajwa haina maana kwamba haikutokea. Unaelewa ninachosema? Pengine alihitajiwa hilo akafahamu kwamba ilikuwa hii ni talaka ya ngapi, ya kwanza au talaka ya pili. Kwa ndio maana akamwambia murha falyuraji'ha. Ndio maana akasema maneno yana tajadhub al-aqwali, vuta ni kuvuta, ahlul ilmi wana msimamo huo. Sasa tutashika msimamo gani sasa? Talaka itapita haipiti? Mwingine anasema sasa hapa vizuri watu wachukue kauli ambayo kuna ihtiyati ndani yake, kujitoa kwenye shaka. Tukisema kwamba ilikuwa talaka haijapita, madhara yatakayopatikana, au tukisema talaka kwamba ilikuwa ile si talaka, tukifungua mlango tukasema kwamba ile haikuwa ni talaka, Au wale wenye kusema kwamba ni talaka imepita lakini haramu. Tukisema namna hiyo madhara yanaweza kupatikana. Madhara gani yanapatikana? Au tuanze na hawa ambao wanasema ile haikuwa talaka. Kwa hiyo akisema akaa naye, katika madhara yanaweza kujitokeza, atakaa na mtu ambaye ni haramu kwake yeye, kashamwacha, lakini kaambiwa endelea kukaa naye. Sasa hii itakuwa ni kuna jambo la uharamu labda linaweza kujitokeza pale, lakini nao akapingwa kwamba tukisema nayo ile ilikuwa ni talaka na hali ya kuwa haikuwa ni talaka, ataolewa na mtu mwingine kwa akdi ambayo ni fasi. Maneno yanavutana. Alhasil, kwa sababu haikuwa talaka kabisa, si moja wala mbili wala tatu, si talaka. Alafu sisi tukahesabu kuwa ni talaka, akaja mtu akamuoa mke wa mtu. Kwa hiyo ukileta hili utajibiwa hivi, ukileta hivi utajibiwa hivi, hivyo hivyo. Lakini huu msimamo wa pili ndio msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Anayetaka faida aende akasome kwenye Zadul Ma'ad. Hii misimamo yote hii imeegemea kwenye dalili. Alafu litakachokudhihirikia wewe kifanyie kazi.